Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari, karibu hapa ni MK Sports, sehemu ambayo tutachakata ama kuizungumza stori za kimichezo na burudani. Nimeona kupitia kwa ukurasa wa Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ameandika akiwa ameweka picha ya Kibu Dennis Prosper pamoja na Yusuf Ali Kagoma. Ameandika kama sio msuli wa fedha wa Simba Sports Club, hawa vijana wote wangekuwa nyuma mwiko. Mwisho wa siku Kibu Kagoma kwenda huko na Kagoma naye Kagoma ubaya ubwela. Hii kauli ambayo ameandika Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Naona watu wengi wamekomenti sana, wamekomenti mno hii kauli ambayo ameizungumza Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba. Ukilisakata hapo nyuma, siku za hapo nyuma, wakati dirisha la usajili limefungwa, kulikuwa na sakata kubwa sana linalohusisha na Yusuf Ali Kagoma. Kama nakumbuka, maneno mengi yalikuwa yanazungumzwa kuhusisha kwamba alisaini mara mbili, alisaini kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia alisaini kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndo walimtambulisha na tayari akaanza kuwatumikia. Utakumbuka akina Ali Kamwe pamoja na akina Abdulaziz walikuja hadi na mikataba nje ya kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa timu ya Young Africans, lakini walikuwa wanamuhitaji kitu kimoja tu kutoka kwa Yusuf Kagoma, aombe msamaha then kila kitu kiende kuwa sawa, kitu ambacho naye Yusuf Ali Kagoma alikuwa hayupo tayari kuomba msamaha. Na Yusuf Kagoma alikiri dhahiri shahiri kwamba alisaini mkataba ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini mkataba ule ulikuwa hauna masharti yoyote yale ama ulikuwa hauna ugumu wowote ule, kwa sababu walikiuka makubaliano yake pamoja na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kulikuwa na sakata kubwa sana ambapo mara kadhaa Yusuf Kagoma alisimamishwa, lakini kuna muda TFF wakaja wakathibitisha kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sports Club kwa sababu anayo leseni ambayo inamtambulisha kwamba inatakiwa afanye kazi, na hiyo leseni imetoka Fountain Gate. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Yusuf Kagoma anatumikia ndani ya kikosi cha Simba. Lakini Kibu Dennis Prosper, nadhani sakata lake tunalikumbuka vizuri kabisa jinsi alivyowasumbua Simba. Simba alimpa kila kitu, mshahara wake, hela ya usajili, kila kitu kilikamilika. Lakini unadhani nakumbuka akaenda hadi Norway, akarudi, akaomba msamaha, kila kitu kikaenda sawa. Kwa hiyo ukiangalia watu walikuwa wanazungumza kwamba nyuma ya lile sakata la Kibu Dennis kwenda Norway, Young Africans walikuwa wanapush ili wahakikishe kwamba wanainasa saini yake. Kwa hiyo kama Ahmed Ally alivyozungumza hii kauli kwamba kama sio msuli wa fedha wa Simba, basi hao vijana wote wangekuwa kwenye Young Africans. Hii Ahmed Ally ameiweka kwamba Simba Sports Club kwa hivi sasa ina fedha nyingi ambazo zinafanya wachezaji wengi waende kucheza kwenye kikosi chao. Na ukitazama watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanazungumza sana issue ya Yusuf Kagoma kwamba Young Africans walitaka kumsajili kwa milioni 30 ambapo ilikuwa ni takriban kwa miaka mitatu. It means ndani ya mwaka mmoja mmoja milioni 10. Watu wameangalia uwezo ambao ameuonyesha ndani ya kikosi cha Simba wakasema huyu mchezaji si wa thamani ya milioni 30. Sasa wacha nikusomee baadhi ya comment ambazo zimeonekana hapa ambazo watu wamecomment kwenye kauli ya Ahmed Ally. Wanasema alafu kuna mpuuzi alikuwa anataka Mo asepe wewe kabisa wale milele Mo Dewji milele Simba, ameandika hivyo. Lakini huyu hapa anauliza vipi hali ya majeraha kwa Kagoma na Deborah Fernandez Mavambo, na huyu ameandika hivyo. Lakini hapa sema Kagoma naye Kagoma ubaya ubwela. Hapa anasema semaji hilo jina la nyumba mwiko umewapiga kwenye mshono. Semaji hilo jina la nyumba mwiko umewapiga kwenye mshono, ameandika hivyo. Lakini ameandika goli la Kibu lazima liwe goli bora la CAF. Goli la Kibu ambalo alifunga kwenye mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli, goli la kwanza la kuchomoa, ameandika lazima liwe goli bora la CAF. Lakini hapa anasema naomba siku akitambulisha Mpanzu pawepo jezi maalum kwa ajili ya mnada wa hela itakayopatikana ni kwa ajili ya ujenzi wa timu yetu ya Simba. Ameandika hivyo, anasema semaji malizia kabisa, maana naona miguu ya nyuma mwiko bado inacheza cheza. Ameandika hivyo. Lakini hapa anasema tukutane tarehe 19. Kwa nini mambo yawe mengi? Tarehe 19 kama nakumbuka mwezi wa 10 ni siku ya dabi ya Kariakoo. Simba Sports Club wanakaribisha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ameona mambo yasiwe mengi, tukutane tarehe 19 mwezi wa 10. Lakini hapa anasema na mzee Magoma naye Kagoma.
Ameandika hivyo, lakini anasema waje wacheze namba ya nani pale Yanga, hebu kuwa serious basi, wacheze wao wacheze tu kombe la shirikisho. Ameandika hivyo. Wewe umeona kwamba Kibu Denis Prosper pamoja na Yusuf Kagoma hawawezi kupata nafasi ndani ya kikosi ya Young Africans. Kwa hiyo wacha waendelee kucheza ndani ya Simba Sports Club. Wewe anasema Simba nguvu moja. Alafu wewe anasema alafu kuna mtu kashiba zake kande anataka Mo atoke, haiwezekani. Mo kama vipi? Tununue na sisi mashabiki wa Simba. Ameandika hivyo. Lakini anasema zambi za Kamara apewe mwanasheria wao. Zambi za Musa Pinpin Kamara apewe mwanasheria wao. Huyo ameandika ubaya ubwela. Wewe unasema wangekuja kubeba viatu vya Aziz Ki. Wewe hapa anasema hakuna anayepata namba Yanga hapo. Yusuf Kagoma pamoja na Kibu Denis Prosper, hakuna anayepata namba ndani ya kikosi Young Africans. Wewe hapa anasema ko tuna Kagoma mbili. Tuna Kagoma mbili, Kibu Denis Prosper pamoja na Yusuf Ali Kagoma. Huyo ameandika hii ya Kagoma naye Kagoma nimeipenda sana. Hii ya Kagoma naye Kagoma nimeipenda sana, ameandika hivyo. Lakini amesema hii imeenda like semaji, likes za semaji zije hapo. Huyo hapa anasema Kagoma alitakiwa aje awe anambebea Aziz Ki viatu. Kibu huyo alitaka awapige pesa tu. Sisi hatutaki mchezaji mwenye anatoroka kambini kila siku. Klabu inamuomba msamaha yenyewe. Hawataki aina ya wachezaji ambao klabu inaomba msamaha. Wanasema maana mlikuwa mnasema oh, shirikisho kombe la maruza, nao nyie ndo mlifuzu. Official mnashangilia sana mpaka mnavua na mashati, wakati nyie wenyewe mlikuwa mnasema shirikisho ni kombe la maruza. Huyo hapa anasema ndo maana halisi ya wenye nchi yenyewe. Hapa anasema bado Fabrice Ngoma naye aligoma, huu ndo ubaya ubwela. Ameandika hivyo. Wao wanasema nguvu ya pesa. Wanasema yani ni ubaya ubwela tu. Wanasema wana bahati maana wangekuwa wanashindana kusugua mbao tu. Wanasema nani alikuwa anamtaka Kibu Denis Prosper? Wanasema Kagoma amezaa Kagoma, Kagoma ikawa Kagoma mjukuu akaitwa Siji, ubaya ubwela. Ameandika hivyo. Anasema kuna raha sana kuwasemelea wachezaji. Wanasema Kagoma na Kibu kutoka Kigoma wamegoma kwenda kwenye timu ya mzee Magoma. Ameandika hivyo. Lakini anasema msuli wa fedha au wachezaji wenyewe walikaa wakatafakari pale Yanga wataenda kucheza nafasi ya nani? Kama Chama, Pacome na Aziz Ki, mmoja lazima aanzie benchi. Huyo Rastafarian Kibu angecheza nafasi ya nani? Hivi kati ya Kagoma na Shehani anayekaa jukwaani Yanga, nani bonge la mchezaji? Shehani angekuwa Kolo, si angekuwa panga pangua. Tumemwacha mbali sana Kolo nyie. Ameandika hivyo. Lakini hapa sema Kagoma Kagoma da, ameandika hivyo. Lakini anasema wangepotea huko. Huyo hapa anasema sio kweli, ubaya ubwege. Ameandika hivyo, anasema Kagoma tu. Hapa anasema na Kagoma naye Kagoma, ila kaka uwe makini ile sheria isije kukupata. Ameandika hivyo. Anasema Kibu Kagoma na Kagoma naye Kagoma. Wewe anasema wakizeeka wataenda kuchukua mafao. Wakizeeka wataenda kuchukua mafao. Wewe anasema mimi naondoka na paragraph ya Kibu naye Kagoma na Kagoma akwenda. Wewe anasema Kibu Kagoma na Kagoma Kagoma pia. Wewe anasema kiufupi wamegoma kama mzee Magoma. Wewe anasema sawa, ila tuwaze ya kesho kutwa make wawaze ya kesho kutwa kwamba Simba Sports Club wanaenda kucheza ligi kuu ya NBC Tanzania bara mbele ya Azam FC. Wewe hapa anasema ana balaa huyo Kagoma. Huyo anasema kila mtu ana maoni yake, hata wewe pia akili ndo imeishia hapo, ni mpira kwa hatuwezi kukulaumu. Wewe anasema Kagoma naye Kagoma, labda wamsajili Magoma. Jumbe ni nyingi sana, jumbe ni nyingi mno. Wewe anasema na Awesu Awesu naye aligoma kwenda, bila kumsahau Elie Mpanzu naye kagoma kwenda huko, hata Ngushi naye aligoma kubaki pale nyuma mwiko. Meseji ni nyingi sana, meseji ni nyingi sana, lakini pia wewe na wewe weka maoni yako. Je, ni sahihi kile kitu ambacho amekizungumza Ahmed Ally kwamba Kibu Denis Prosper na Yusuf Ali Kagoma wameshawishiwa na fedha ambazo zipo ndani ya klabu ya Simba Sports Club? Katika kauli hii kuna ukweli wowote kwamba Simba wana pesa ambazo zinawashawishi wachezaji wazao waende kucheza kwenye kikosi hicho? Na usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.